Shida. Ule mpira kama angekuwa amepiga ground pass ama Leon pass, Miquissone kama anavyofunguka vile, ilikuwa tondoke goalkeeper yule, na hakika pale angepata kiharusi kwa uzito wa ule mkwaju.
Siseme kiharusi ndugu yangu, hatari hiyo.
Ya pote mbali, si unaona alipata degedege pale.
Haya, anakwenda Miquissone, anakwenda Miquissone, anakwenda Miquissone, anakwenda Miquissone, anapiga moja chini chini kwa tena kule. Goal! Rafiki yangu Fortunatus Kasomfi ulisema nitangazie goli la kwanza, nikachelewa la pili hili. Fortunatus Kasomfi, Afrika Kusini, ukiwa unaelekea Namibia. John Bocco Adebayor ameweka mpira ndani ya kamba dakika ya 11 kipindi hiki cha pili. Mwalimu alikusikia Miquissone.
Ache uzembe, acheze kwa utulivu mkubwa, aliflect akisi mechi ukubwa wake. Unaona alichokifanya, amesaisha makosa ndani ya dakika chache tu, na kwa sababu ya utulivu wa John Bocco Adebayor akiwa amekimbia deep ndani ya goal area, ule mpira ulivyokuja ground leon pass, snake ball, alichokifanya ni kuflash mpira kambani, tena akaufliki kwa kuinua hivi kuhakikisha kwamba utoki nje, akautumbukiza nyuma ya nyavu, lakini kwa juu. Bonge la bao, yuko kwenye top 4, clinical finisher John Bocco Adebayor anafidia zile mechi nyingi nyingi ambazo alizikosa. Leo ameonyesha ubora wake Jesse John.
Tumeshaanza kwa sababu la pili sasa, mbili. Haya, inapigwa foul kule katika lango la timu ya Simba. Hawa jamani hatari hawa. Inaingizwa majalo moja hatari kule, Manula anakwenda kule, unatoka mpira nje kule, Matoa alishafika, imekuwa ni goal kick. Bao ni 2-0. Wanataka kufanya mabadiliko hapa. Vijana wa timu ya Kaizer Chiefs, inapigwa moja ndefu katika lango la timu.